Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa, yani Mange wa Kimambi na Hamisa Mwana Mobeto. Watu wengine wanapenda kumuita kwa sasa Tanzania Sweetheart, au wengine wanapenda kumuita kivutio cha taifa hili. Moja ya posti ambayo ameposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha ya mwanadada huyu mlimbwende Hamisa Mwana wa Mobeto. Ikumbukwe leo ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Ameweza kuongeza mwaka mwingine akiwa hapa duniani na sisi, na tunamtakia siku njema, sherekee vyema siku yake hii, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, aongeze miaka mingine yenye baraka na mafanikio akiwa hapa duniani. Mange Kimambi baada ya kuposti picha hiyo alikuja akaandika moja ya ujumbe. Ujumbe huo ambao tumependa kunukuu kama watu wengine ambao wamefanya kwa kuweza kumposti na kuandika komenti nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuandika moja ya ujumbe safi kabisa ambao unamuhusu Hamisa Mobeto. Kumbuka wawili hawa ni maswaiba, wawili hawa ni marafiki, wawili hawa wanakingiana vifua. Sasa Mange Kimambi amekuja kuandika moja ya ujumbe huu hapa akisema kwamba happy birthday beautiful, me and you join to this day has been a craze. Me and you join to this day has been a craze. You have been through it all but come out on top. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba yani wewe ndo ile definition ya when life give you lemons. Akaendelea kwa kusema kwamba keep moving, endelea kuwalaza macho hearts, alafu wewe yule unazidi kupaa, endelea kuwalaza macho. Mange Kimambi anakuambia aendelee kuwalaza macho. Moja ya ujumbe ambao Mange wa Kimambi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, maana ya kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mrembo, yani safari yako hadi leo imekuwa kichaa, umepitia yote lakini umeibuka kidedea. Yani wewe ndo ile maana ya maisha yanakupa ndimu. Endelea kuwalaza macho hearts, alafu wewe yule unazidi kupaa. Kisha Hamisa Mwana Mobeto alikuwa mtu wa kwanza, kama nilivyokujuza kwamba wawili hawa ni maswaiba, wawili hawa ni marafiki. Sasa Hamisa Mobeto baada ya kuona ujumbe huu wa Mange Kimambi, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema, ha, asante dada yangu, asante kwa kila kitu, pia wewe bwana, maua yako nitayabeba niyalete mwenyewe Marekani. Kisha akaweka emoji za makopakopa, anasema kwamba maua atayabeba ampelekee huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba timu Hamisa Mobeto gonga like hapa alafu mnifollow. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni msomi kwa wanaokataliwa ukweni, hakika umeupiga mwingi singomaza, huna shobo na unakomana ndoto zako, na dogo anapambana tu huko. Lakini sema bila danga jipya mjini huwezi kutrendi kabisa, sijui kwa nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivutio cha taifa, happy birthday kwake, kivutio cha taifa. Kama nilivyokuambia, watu wengine wanapenda kumuita kivutio cha taifa, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wangapi tunagoja posti ya Shemela, lakini huyu ndo kiboko ya wadada wa mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli aendelee, maana ndo anawakilisha taifa kwa sasa. Akaweka emoji za kucheka. Simba na Yanga wapo mkiani huku tunamtegemea Hamisa sasa hivi. Oh, Hamisa Mobeto ndo amebaki mtu pekee ambaye anaweza kuliwakilisha taifa hili baada ya wananchi na wenye nchi kuburuza mkia kwenye makundi yao, kila mmoja akiwa na pointi 2. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kadada kamoto haka tangu hapo Tandika Sekondari.
Lakini huyu akaja akasema kwamba ukute ndo huyu huyu anayemtumiaga umbea, maana Mange hajawahi kumnyenyekea Mtanzania yoyote. Unaambiwa Hamisa Mobetto ndo kuta huwa anamtumia umbea, kwa sababu Mange Kimambi sirika yake ni kwamba hajawahi kumnyenyekea Mtanzania yoyote yule. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.